Mikataba hiyo imesainiwa baina ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Njombe NJUWASA na kampuni za wakandarasi za MS Peritas Exim Private Limited and MS Nadra Engineering and Construction Limited. Mkurugenzi mtendaji wa NJUWASA Mhandisi John Mtyauli amesema miradi hiyo ikikamilika itaongeza kiwango cha uzalishaji wa maji kutoka wastani wa lita milioni 3.9 hadi kufikia milioni 7.2 huku idadi ya watumiaji wa maji nayo ikiongezeka kwa asilimia 67.
Matarajio baada ya kukamilika kwa ujenzi wa miradi hii ni kama ifuatavyo. Moja, kuongezeka kiwango cha uzalishaji wa maji, kuongezeka kwa kiwango cha maji yanayozalishwa na NJUWASA kutoka wastani wa lita milioni 3,930,000 hadi kufikia milioni 7,200,000 kwa siku. Mbili, idadi ya wakazi wanaofikiwa na huduma ya maji itaongezeka kutoka asilimia 67.9 hadi kufikia asilimia 85. Na tatu, kuboreshwa kwa upatikanaji wa huduma ya maji hususan katika hospitali ya rufaa ya Njombe kwa muda wa masaa 24 ikiwa pamoja na mitaa ya Ramadhani, Matalawe na maeneo ya Njombe mjini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba.
Mkuu wa Mkoa wa Njombe Waziri Kindamba ameshuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo na kutoa onyo kwa watu watakaobainika kuihujumu miradi hiyo ili isitekelezwe na kukamilika kwa wakati.
Wako viongozi wanahamasisha wananchi wakae barabarani, shughuli zisifanyike. Sio karne hii jamani, na sio kwenye serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yoyote atakayehujumu miradi hii, atakayekuwa na mpango wa kutaka kutuchelewesha, tutamchelewesha yeye kwanza. Hatuwezi tukaacha miradi ambayo wananchi wanasubiri maji kwa hamu kubwa inacheleweshwa kwa sababu tu ya matakwa na ubinafsi ya baadhi ya watu wachache. Tutasimamia miradi hii kwa nguvu kubwa sana.
Wajumbe wa bodi ya NJUWASA wamesema miradi hiyo ni miongoni mwa miradi iliyopatikana kwa muda mfupi kwa mji wa Njombe.
Maeneo ya Njombe mjini. Ukiacha hapo, tumepata hii miradi miwili, mradi pia wa India na pia kuna mradi mwingine umesainiwa kwa ajili ya mahali pa kumwaga maji taka. Ni kipindi hiki hiki.
Miradi hiyo ya maji kutoka chanzo cha maji cha Livingstone Njombe na Lugenge ambapo itanufaisha wakazi wa mitaa ya Ramadhani, Matalawe, Livingstone na Njombe mjini.